Akanieleza nia yake hapa TARI Mlingano ilivyokuwa njema kuhakikisha wakulima wa mkonge wanaweza kufaidika na zao hili. Huko nje mtu akikusikia unalima mkonge anakuona wewe tajiri kweli kweli. Sasa TARI wako hapa kuhakikisha yule anayelima mkonge, hiyo sifa iliyopo nje iwe ya ukweli. Kwa sababu ukiwasikiza wakulima wa mkonge anakuambia wapi hivyo hivyo, lakini ni kweli. Kilimo cha mkonge ni kilimo bora. Umemsikia hapa mkurugenzi wa bodi, mwenyekiti wa bodi anasema ni zao la kimkakati. Leo hapa nilipofika nikaambiwa kauli mbiu yenu ni zalisha mazao kwa tija kwa uhakika wa chakula na kipato. Kwa maana nyingine, zao la mkonge lisiwe kwa sababu ya kupata chakula tu, iwe na kupata kipato kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu, lakini kwa ajili ya kukuza uchumi wa Tanzania. Ndugu zangu wakulima, kituo chetu cha TARI kina majukumu mengi, lakini wana majukumu makubwa mawili. Jukumu kubwa kabisa ni kuhusiana na utafiti wa afya ya udongo. Wakulima wengi sana, sio hapa tu, hapa Mlingano tunafanya kilimo mazoea. Hiyo ilikuwa zamani huko. Sasa hivi dunia imeendelea, teknolojia ni nyingi, hatutakiwi kufanya kilimo mazoea. Kwa TARI hii ni moja ya kazi yao kubwa. Wako hapa. Kwa kuwa sisi TARI wako hapa, kwa nini tusiwatumie inavyotakiwa? Kwa hiyo mimi naomba nitumie fursa hii kuambia ndugu zangu wakulima, tufike tupewe elimu ya afya ya udongo, ni muhimu sana.
Lakini kwa nini TARI? TARI ni taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania kama nilivyosema. Jukumu letu kubwa, kuna mambo mengi tunafanya kama 20 hivi, lakini tunagawa kwenye vipengele vinne. Cha kwanza ni kufanya tafiti. Kama tulivyoona, tafiti inaweza ikawa ya mbegu, inaweza ikawa tarehe ya kupanda, inaweza ikawa kiwango cha mbolea za kutumia, inaweza ikawa jinsi gani mazao uyahifadhi. Hizo zote ni teknolojia. Lakini sisi tunasimamia tafiti zote za kilimo cha mazao nchini, lakini pia tunaratibu shughuli zote za kilimo, tafiti za kilimo nchini, lakini kubwa ni kuhamasisha hizo teknolojia ambazo watafiti wetu wamezizalisha, kwa sababu kumekuwa na malalamiko kwamba tafiti ni nyingi, zipo kwenye makabati ya watafiti. Sasa mbona wakulima au wadau wengine hawazifikii? Kwa kuona hivyo, TARI ilianzisha idara ambayo mwanzo haikuwepo. Idara hiyo na ambayo mimi ndo mkurugenzi wake inaitwa Idara ya Usambazaji wa Teknolojia na Mahusiano. Kupitia idara hii sasa tunaunganisha nguvu za watafiti wenzetu ambazo wamezalisha teknolojia mbalimbali, wanazo kwenye makabati. Kwa hiyo sisi tunazichukua, tunazipeleka kwa wadau mbalimbali kwenye mnyororo wa thamani. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo ili ile tija iweze kuonekana, kwa sababu wakulima wengi wanalima kilimo mazoea, hapati yale mavuno ambayo tarajiwa. Anasema labda kuna mtu alipita shamba langu kavuta sijui nini sijapata, lakini kumbe ameendeleza kile kilimo mazoea, hajazalisha kwa kufata kilimo bora kama anavyoshauriwa na watafiti au maafisa ugani, kiasi kwamba mavuno yake yanakuwa kidogo. Kwa hiyo ukizalisha kwa tija, tunajua mkulima wetu au mdau wetu atakuwa na uhakika wa chakula. Unaweza kusema mbona mkonge sili, lakini ukiuza mkonge utakuwa na fedha za kununua chakula, si ndio jamani? Na utakuwa na uhakika wa kipato cha mtu mmoja mmoja, kaya yako, kijiji, wilaya, nchi kwa ujumla. Lakini pia tunachangia ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, kwa sababu kila mmoja kwa nafasi aliyopo akichangia kidogo kidogo, uchumi wa nchi yetu unakuwa. Na uchumi wa nchi yetu ukikua, kunakuwa hata na amani, hamna migongano, hamna kila kitu. Lakini TARI sisi hatufanyi hivi vitu peke yetu. Kama unaona hata hapa, umeona bodi ya mkonge, hao ni wadau, umeona wakulima, kuna viongozi wetu wa dini, kuna watu mbalimbali wako hapa. Hao ni wadau ambao sisi kama TARI tunafanya nao. Na
Sisi katika mnyororo wa thamani wa kuzalisha hizi teknolojia, kuna hawa ambao wanachukua teknolojia, lakini pia kuna hawa ambao wanasambaza hizi teknolojia, kuna hawa ambao tunatengeneza hizi teknolojia. Kwa hiyo tunasema kwamba katika huu mchakato wote ni vema tukahamasisha Kuelimisha, lakini pia kuweza kuweka katika namna ambayo huyu mkulima, huyu mdau ataweza kutumia hizi teknolojia ambazo tumezalisha. Sasa tunafanyaje? Mojawapo ni kuwa na siku ya pamoja, sisi wataalamu, wadau, viongozi wa serikali na wadau wote, kwamba ni vema tukawa na siku ya pamoja, tukaelimishana, tukahamasishana na kuweza kuchukua hizi teknolojia kwa lengo la kuongeza tija ya uzalishaji. Na ukishaongeza tija ya uzalishaji, na maana utapata chakula cha kutosha, lakini pia utazalisha ziada ukapata faida. Na sio hivyo tu, utazalisha kwa ajili ya malighafi ya viwanda vyetu ambavyo tunasema sasa tunaendea Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo siku hii ya leo kwetu lengo kubwa ni kuwa na wadau. Wadau wakubwa wa hii siku ni wakulima, na ndio maana tunaita siku ya wakulima, ili waweze kuja kufahamu, kuhamasika, kutumia teknolojia ambazo ni pamoja na matumizi ya mbegu bora, pamoja na matumizi ya utunzaji mzuri wa mashamba, pamoja na teknolojia nyingine ambazo zitamfanya huyu mkulima aweze kuzalisha kwa tija. Lakini sio hivyo tu, akishazalisha anaenda wapi? Kuna masoko, na ndio maana tuna wadau ambao wapo kwa ajili ya kusema kwamba masoko yapo.
Faida ambazo nazipata mimi kama mkazi wa hapa karibu ya eneo hili la TARI, la kwanza ni kufahamu umuhimu wa mkonge, faida zake na nani inayopatikana hivi, utengenezaji wa vikapu na vitu mbalimbali. Yaani kwa sisi wakulima wadogo wadogo, nasemea kwa sisi wakulima wadogo wadogo, kuna faida nyingi kwa sababu jinsi ya upatikanaji wa mbegu pia yani ni rahisi, na ukija hapa kwa elimu kuhusu masuala ya shamba, jinsi ya upandaji, mbolea nini ni bure, yani haina gharama kusema tunapata gharama kwa sisi wa karibu, haina gharama yoyote, yani utaalamu unaelekezwa bila kutozwa pesa yoyote.
Ni ufaidi wa kuweza kuelewa wananchi kuhusu tuseme utaratibu na utaalamu wa kilimo na kuhusu mambo ya mbolea inaweza kuwa na tija gani kwa mkulima. Na sababu ya pili ni uwezo wa kupata tija ya ukulima. Kwa katika eka moja mtu anaweza kapata eka ngapi? Maana tuseme kilimo mazoea ambacho tumekizoea ni kwa sisi tunasema tuna faida, lakini kumbe tunakula hasara. Mtu katika eka moja anaringa anapata gunia 4 5, hapo anasema kafaidi. Kumbe uwezo wa utaalamu una uwezo wa kuweza kupata hata gunia 20 kwa eka moja. Kwa hiyo nafikiri kituo hiki kinatoa msaada mkubwa sana.